Kuna wimbo wa zamani wa Injili unaojumuisha wimbo huu, kila mtu anayezungumza juu ya mbinguni haendi huko. Naam, najua hiyo ni sarufi mbaya, lakini ni theolojia nzuri. Yesu Kristo alisema, si kila mtu Bwana, Bwana ataingia ufalme wa mbinguni. Mathayo 7:21. Lakini hapa kuna jambo lingine la kuzingatia. Hata si kila mtu anayekwenda mbinguni ana ufahamu mzuri wa jinsi mbingu ilivyo hasa. Watu wangesema ni mahali fulani juu huko. Tutapata mwili mpya, hatutakuwa na huzuni tena, labda tutakuwa tunazunguka angani kidogo na pengine kuimba sana. Naam, kwa kiasi fulani yote hayo ni kweli, lakini kuna mengi zaidi kuhusu mbinguni. Sasa unaposafiri nami kwenye mistari ya mwanzo ya Ufunuo sura ya 21, unaweza kushangaa kujua kwamba maisha yako ya baadaye mbinguni yatahusisha kuishi hapa duniani. Hivi ndivyo Yohana anavyosema anapofungua sasa katika mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya, yaani ulimwengu, na dunia mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na dunia ya kwanza vilikuwa vimepita na bahari haikuwepo tena. Sasa katika safari yetu ya hekima tulijifunza kile Mtume Petro aliandika katika 2 Petro 3 kwamba mbingu zilizo juu, yaani ulimwengu pamoja na dunia, zitateketezwa mwishoni mwa historia ya mwanadamu. Nabii Isaya alitabiri hili katika sura ya 65 kwamba Mungu siku moja ataumba mbingu mpya, yaani ulimwengu mpya na dunia mpya kabisa. Basi Yohana anaona kuonekana kwa mbingu hiyo mpya na dunia hiyo mpya hapa katika Ufunuo sura ya 21. Na hili neno jipya ni dunia mpya anayotumia, basi linamaanisha aina mpya ya dunia, aina mpya ya ulimwengu. Kwa maneno mengine, uumbaji mpya utakuwa na mwendelezo na uumbaji wa zamani kama tunavyojua sasa. Lakini utakuwa mpya kwa namna ya kipekee, kwa njia ambazo hatuwezi hata kufikiria bado. Lakini ni kama vile mwili wako wa utukufu wa baadaye. Bado utakuwa wewe. Bado utakuwa na utu wako, vipaji vyako, jinsi ulivyoumbwa na sifa zako za kimwili. Utakamilishwa na kufanywa kutokufa. Kweli dunia haitaonekana kama mwezi. Itaonekana kama dunia. Itatambulika lakini kamili. Itafanywa kudumu milele. Naam, hii ni sehemu ya karama za Mungu kwetu. Na tutaweza kuchunguza na kufurahia dunia hii nzuri sana iliyoumbwa upya na ulimwengu. Sasa wakati Yohana anasema hapa ya kwamba hakutakuwa na bahari tena, hiyo ni kumbukumbu ya bahari. Hiyo haimaanishi kuwa hakutakuwa na mito, maziwa na vyanzo vingine vya maji. Bahari inachukuliwa kuwa kitenganishi kikubwa. Inatenganisha mataifa na watu leo. Lakini hiyo haitakuwa hivyo katika dunia mpya. Sisi tunaokaa katika dunia mpya tutaunganishwa kiroho na kijiografia. Hakuna kitakachotutenganisha tena. Naam, sasa hapa katika mstari wa 2 Yohana anaona kutokea kwa Yerusalemu mpya. Anaandika, mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni, kutoka kwa Mungu, aliyetayarishwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa mumewe. Sasa mji huu wa mbinguni unaojulikana hapa kama Yerusalemu mpya unaitwa pia nyumba ya Baba katika Yohana 14. Naam, itashuka. Itatulia kwenye dunia mpya kabisa pale pale kwenye eneo la Yerusalemu ambako sasa iko katika mwendelezo, lakini tofauti za kipekee. Mbingu, nyumba ya Baba, ile nyumba ya dhahabu, mitaa na mwanga mkali, basi hiyo inashuka duniani halisi na inakuwa Yerusalemu mpya. Sasa kama muumini umeahidiwa makao katika huu mji wa dhahabu wa utukufu. Utakuwa na mahali pa kuishi hapa.
Nafikiri hata hivyo, Bwana atakutuma kwenye safari ya kusisimua au msafara unapochunguza mbingu mpya na dunia mpya, labda hata kwenda kwenye mfumo mwingine wa jua ulio mbali. Basi katika Biblia nzima waliokombolewa wanatajwa kama bibi arusi. Israeli inaitwa bibi arusi wa Yehova, kanisa linaitwa bibi arusi wa Kristo. Hivyo hapa Yerusalemu mpya inaitwa bibi arusi. Hiyo ni kwa sababu inajumuisha watu wote wanaomilika kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza kusema mji huu unashuka kama gari la dhahabu, ukiwaleta ndani yake watu wa arusi ya Mungu. Yohana anasema hapa, angalia tu, tazama, bibi arusi anakuja. Amejipamba vizuri kwa ajili ya mpenzi wake, mfalme wa wafalme. Sasa mji huu mtakatifu unavyoshuka, Yohana anasikia tangazo kutoka mbinguni. Anaandika katika mstari wa 3, nikasikia sauti kuu kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atakaa pamoja nao, nao atakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao kama Mungu wao. Sasa usielewe vibaya. Mungu anakaa kana kwamba pamoja na kila mwamini leo katika utu wa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake, lakini hatumuoni Mungu tunayemwabudu, sivyo? Naam, hiyo itabadilika. Tutakuwa na ushirika wa ana kwa ana na mfano halisi wa Mungu wa Utatu ambaye anakuwa Bwana arusi wetu, Bwana arusi wetu Yesu Kristo. Yohana aliandika katika 1 Yohana 3 mstari wa 2, tutamwona jinsi alivyo. Na wacha niwaambie, imani yetu hafifu itageuka kuwa mwonekano mkamilifu na mtukufu. Sasa katika mstari wa 4 Yohana ameandika mambo kadhaa ambayo hayatakuwepo katika huu ulimwengu mpya ulioumbwa mbinguni, kama vile atafuta kila chozi kutoka machoni pao, na mauti haitakuwepo tena, wala hakutakuwa na maombolezo wala kilio wala maumivu tena. Ni kama bustani ya Edeni tena, lakini bila dhambi. Sasa usielewe vibaya hapa. Ahadi ya hapa ya kutokuwa na machozi tena inahusiana na matukio haya ambayo sasa yamepita: kifo, maombolezo na maumivu. Utatokwa na machozi tena kwa mambo hayo. Lakini sikiliza, hiyo haimaanishi kuwa hutalia kwa furaha au lie machozi kwa muziki wa mbinguni au lia machozi ya shukrani unapomwona Mwokozi wako. Watu fulani wanafikiri kwamba machozi ya kihisia moyo hayatakuwepo kabisa mbinguni. Lo, watafanya hivyo. Hayatakuwa kamwe, hata hivyo, kuwa machozi ya huzuni. Sasa Yohana anarekodi tangazo kutoka kwa Mungu ambaye anaanza kuthibitisha yote ambayo Yohana ameona. Anasema hapa katika mstari wa 5, mimi ninafanya vitu vyote mpya. Kisha Mungu anatangaza katika mstari wa 6, imekwisha, imekamilika. Naam, uumbaji mpya wa Mungu kwa ajili ya waliokombolewa kufurahia milele umekamilika. Mimi binafsi naamini tutamtazama Bwana akifuata mfano wa Mwanzo sura ya 1 katika uumbaji huu mpya. Asemavyo, iwe nuru, na kisha anaunda mwanga tena. Na kisha sayari na nyota na ufalme wa wanyama na miti na kila kitu kingine tutaona kikitendeka, naamini, wakati huu. Naam, Mungu sasa anasema katika mstari wa 6, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kweli hiyo inamaanisha hakuna kitu kilikuwa mbele yangu na hakuna kitu zaidi yangu. Usemi huo huo unatumiwa kufafanua Mungu Baba na Mungu Mwana. Zote mbili hazina asili. Zote mbili hazina mwisho. Na hii bila shaka inazungumzia kiini sawa cha uungu wao. Naam, hatimaye Yohana anasikia Mungu akitoa ahadi kwa waumini hapa katika mstari wa 6, kwa wenye kiu nitawapa kutoka katika chemchemi ya maji ya uzima bila malipo.
Napenda kufikiria chemchemi ya maji kama kisima cha ujana, ujana wa kudumu, afya na uzima wa milele. Na Mungu amelipia kikamilifu na sasa anatoa. Kwa namna fulani ni zawadi ya harusi na haitatugharimu chochote kabisa, kwa maana yeye amelipa yote. Sasa kuna ahadi nyingine iliyotolewa hapa katika mstari wa 7. Yohana anaandika, yeye ashindaye atakuwa na urithi huu, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Sasa hebu niwaambieni, anayeshinda si tabaka fulani maalum la Kristo. Inarejelea kila Kristo, kwa maana kila Kristo ameshinda Ibilisi, kifo na dhambi kupitia Kristo, kwa imani katika Kristo pekee. Sisi sote ni washindi huko mbinguni. Sasa mstari wa 8 unatukumbusha wale ambao hawatarithi baraka za mbinguni. Anaandika, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao itakuwa katika ziwa hilo uchoma moto na salfa, ambayo ndiyo mauti ya pili. Sasa wacha niwaambie, sote tuna hatia ya uhalifu huu. Sisi sote tuna hatia ya dhambi kama hizi. Tofauti ni kwamba tumemwomba Kristo msamaha. Na watu ambao Yohana anawataja hapa, vema, hawakutaka kujihusisha na Kristo. Tulimtaka Mwokozi. Naam, watu hawa walitaka dhambi zao. Na wale ambao wamemkataa Kristo watakataliwa na Kristo. Watapata uzoefu. Pili, kifo. Kumbuka, kifo katika maandiko kamwe haimaanishi maangamizo. Inamaanisha kujitenga. Watatengwa milele na Mungu ambaye hawakumtaka. Sasa kama wewe ni miongoni mwa wale walioelezwa hapa bila msamaha, ukisimama mbele za Mungu katika dhambi yako, nataka usikilize mwaliko wa Bwana leo. Atakusamehe bila gharama kwa sababu alilipia yote. Huu ni mwaliko ambao sisi ambao tumeamini tumekubali. Na sisi sasa ni bibi harusi wa Kristo, tukingojea kuona wapambe wetu. Naam, hapa kuna mwaliko. Kwa kweli imerudiwa nyuma katika Matendo sura ya 16 na mstari wa 31. Ni rahisi kama hii. Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.